Mtazamaji, seneta wa kaunti ya Machakos Johnstone Muthama pamoja na aliyekuwa katibu wa kudumu katika wizara ya mawasiliano na teknolojia ya kisasa pamoja na wenzao wanne walifika mahakamani kujibu mashtaka yanayowakabili kuhusiana na sakata ya shilingi bilioni 1 inayohusisha shamba la Malili. Washtakiwa wote hata hivyo walikana mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1.5 kila mmoja wao. Huku haya yakijiri, tume ya ardhi imedokeza kuwa inachunguza ekari 300 zinazodaiwa kunyakuliwa huko Cherenganyi katika kaunti ya Trans Nzoia. Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Are we ready to proceed? And she began calling.
Johnstone Muthama, seneta wa Machakos na aliyekuwa katibu wa kudumu katika wizara ya teknolojia na mawasiliano Bitange Ndemo pamoja na wenzake wanne walifika mbele ya mahakama hapa jijini Nairobi kujibu mashtaka ya ufujaji wa zaidi ya shilingi milioni 179. Muthama na wenzake wanadaiwa kuifilisi serikali kwenye kashfa ya shilingi bilioni 1 inayohusisha shamba la Malili la ekari 5,000. Wote walikana mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1.5 kila mmoja au udhamini wa shilingi milioni 2. Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 19 mwezi huu na vilevile kubainika kwa siku ya kusikizwa kwa kesi. Wakazi wa kaunti ya Machakos wamewahi kulalamikia unyakuzi wa ardhi hiyo pamoja na uongozi wa kaunti hiyo. Huku haya yakijiri, tume ya ardhi nchini imeelekeza vita dhidi ya unyakuzi wa ardhi katika kaunti ya Trans Nzoia na kudai jumla ya ekari 300 zimenyakuliwa na viongozi wakuu serikalini.
We are on a mission to investigate. And finally, when we find out from our findings that actually those parcels were public land and they were grabbed, we shall recover them and revoke the titles and then give them back to the county governments.
Ardhi hiyo inasemekana kumilikiwa na hoteli ya State Lodge katika kipande chao cha ardhi cha ekari 700. Haya yamebainika wiki moja baada ya ardhi nyingine ya serikali kunyakuliwa katika kaunti ya Mombasa. Francis Mtalaki, KTN Leo.